Mheshimiwa Rais, tunataka kukaribisha hapa Kilifi sana sana. Najua ulituambia mara nyingi tunapiga piga kona, lakini sasa tuko na wewe, hatuko kwa kona tena. Tunakukaribisha Kilifi sana. Hapa ni kumekuwa kwako nyumbani, Mheshimiwa Rais.
Tafadhali ndugu zangu, watu wa Kilifi, watu wa Mtwapa na watu wa Pwani, tunataka tushirikiane, na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu wote, jameni, tuungane ili tutetee hawa wananchi, ili wananchi hawa wapate nafasi ya kushughulika na kujenga maisha zao na kulinda familia zao, wasomeshe watoto, tuwasaidie, ndio tuweze kujenga Kenya moja ambayo inatufaa sote. Niliwaambia ya kwamba nikiweka Biblia chini baada ya kuapishwa, mambo ya port itarudi hapa Mombasa. Si ni kweli? Zile biashara ndogo ndogo tayari zimerudi hapa Mombasa, mambo ya clearing imerudi hapa Mombasa, mambo yale mengine yamerudi hapa Mombasa, na Mombasa inaanza kukaa vile ilikuwa zamani, ilikuwa imekaa kama nchi mahame. Lakini vile vile hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu wakati tulipanga mambo ya SGR, pia tulikuwa tumepanga ya kwamba tutajenga special economic zone hapa Dongo Kundu. Na jana nimekuwa na mkutano mkubwa na wawekezaji hapa na wizara ambazo zinahusika, na nimesema ya kwamba Dongo Kundu ndani ya miezi 24 lazima Dongo Kundu iwe inafanya kazi, ndio ipate kutoa ajira kwa vijana wa Pwani na vijana wa Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nataka niwaulize magavana wetu, tutashirikiana pamoja na nyinyi because we want to build opportunities, especially for value addition, agro-processing and jobs for our young people using the special economic zone in Dongo Kundu.